Huyu ni bro yangu, huyu bro yangu akona hii ugonjwa ya hii kifafa.
Hizi za kuanguka.
Sasa hiyo ndugu yangu yeye akona hiyo kifafa mpaka leo.
Na mshai tafuta dawa ama kitu ilianza akiwa mdogo?
Hiyo kitu kama ilianza kama yeye ni mdogo. Mamangu alijaribu sana, ilimshinda mpaka sasa bado hakuna hiyo ugonjwa.
Mpaka saa.
Sasa alijaribu kumtibu ikataa, but bahati mzuri hajawahi chomeka.
Hajaichomeka.
Sasa ilikuwa tunamwangalia na shule
Kwa hivyo ulioa kwa mashemeji.
no, kama kuna siku nilipigia Millicent simu, nilifungiwa nyumba.
Wa Facebook.
Demu wa Facebook. Kuna siku nilipigia demu wa Facebook simu, nilifungiwa nyumba. Ni huzuni sana, ama wengine wanaona ni kitu mbaya sana. Ukiomba msichana pesa, mtu hata si relative yako, mtu hata si kabila yako, sikia. Lakini nilipigia Kimbikimbi, Kimbikimbi alikuwa mteja. Nikapigia Millicent, akasema nimpigie after 30 minutes, nikamtext Mama Millicent,
Ladies and gentlemen, welcome back again to our YouTube channel Johnny 254 and 254 Digital News. Na guys, kama mnavyojua leo hivi tumeweza kupata nafasi tukaweza kukutana na Songa Songa, na imekuwa muda mrefu sana, imekuwa almost 2 months hivi hatujaweza kumfanyia interview na hatukuwa tunajua ni kwa nini, juu communication ilikatika hivyo. Tumejaribu kumtafuta mahali huwa anapatikana, lakini hatukuwa tunaweza kufanikiwa kumpata, lakini sasa hivi Mungu ameweza kutenda yake na ameweza kututafuta wenyewe, na sasa hivi tuko naye kwa kamera. Anasema ako na mambo mengi sana ya kutueleza, amekuja kureveal vitu ambayo anapitia, na siku zote mkiona mwanaume ameweza kujileta kwa kamera, hatujui ni nini anataka kutueleza, juu anasema ni mambo ambaye itaweza kuhuzunisha Wakenya zaidi. So guys, natumai mtaenjoy the video, so keep tuning tukianza story hadi mwisho. Tafadhali muwe wa kusikiza hii story na tuweze kumsikiza na tuweze mahali tutaweza kumsaidia, tutaweza kumsaidia. So guys, tunamkaribisha mgeni wetu, na before niweze kumkaribisha niko na mwenzangu pia hapa Johnny 254 Digital News, maybe tu aweze tu kuwasalimia na tuanze kumkaribisha Songa Songa aweze kuzungumza nasi. So karibu sana Johnny.
Yes, so guys, I'm Johnny 254. Please make sure you subscribe to our YouTube channels. So leo tumepatana na Songa Songa, ako na story anataka kutupea. So wacha tusikie vile itakuwa.
So guys, uwanja tunamwachia Songa Songa, Kennedy Songa Songa, na watu wengi hapo awali tulikuwa tunapiga content mingi sana na yeye akiweza kumsupport demu wa Facebook, na sasa hivi imekuwa muda mrefu na sasa tumeweza kumpata. So Songa Songa, karibu sana mara nyingine tena.
asante sana, asante sana.
Okay.
Mi kwa majina naitwa Kennedy Songa Songa. Hiyo ndio real jina, hiyo ndio real name, iko kwa ID, iko kwa certificate yangu ya class 8, iko kwa certificate ya form 4, ya kila kitu.
Okay. Okay. Okay, tumeona kwamba umekuja kunitafuta leo hivi na imekuwa muda mrefu hatujaweza kuonana. Maybe ni kipi uko nacho ama ni mambo gani unataka kuzungumza leo ambayo imekufanya pia naona hauna furaha, uko na huzuni zaidi?
Mambo ni mingi na nataka kushare na Wakenya wenzangu na wale wako nje na mafans wangu. You see, mara ya kwanza mimi kuja media, lakini sijawahi sema story yangu kwa social media ama maisha napitia kwa social media ama maisha nilipitia kwa social media.
Okay. Okay. Okay.
Juu mimi napendanga kuvumilia, lakini unaweza vumilia mpaka sasa upate kama wewe ndio unaumia sana.
Yes.
Sasa better utoe story ama nimwambie watu maisha napitia, mtu mmoja ama wawili ama watatu, kwa hiyo story wataingilia sana, wataona kweli huyu Songa ni kijana tunampenda, tusimama naye.
Okay. Okay.
Sasa there is no need ni kufe na watu wako hapa Kenya.
Naona. Okay. So tumesikia unasema unataka kutupea story yako.
Kuanzia ukiwa mdogo, maybe unaweza anza utotoni, ulikuwa vipi mpaka kitambo ufike sasa hivi umekuwa Songa Songa, maybe unaweza anza kutueleza.
Mimi nilizaliwa, mi ni Kennedy Songa Songa alizaliwa kwa boma ya Peter Songa na Grace Songa. Mi ndiye first born, though first born alikufa. Mi ndiye nikabaki kama first born sasa. Nilizaliwa 1996 in the village of Kamgundo. Inapatikana Uriri constituency, North Kanyamkago Ward, Kamgundo location, iko Migori County. Town yetu ni Awendo. From Awendo up to home ni 50 bob.
50 bob.
Sasa mimi nilizaliwa kwa hiyo boma. Nika grow. Niko na brother yangu wangapi? Wawili na sis wangu. Sasa masaa bado nilikuwa nasoma kama niko primary. Kwa bad luck mimi nilianza shule na sikuenda hata kitambo walikuwa nasema ni nursery.
Yeah, nursery, yeah.
Mimi sikuenda nursery. Nilitoka tu nikaenda class 1 direct. Juu madhe walikuwa wanafugana na father sana. Mimi hata mambo ya kuita mtu baba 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 niliacha kitambo. Mimi mamangu nilikuwa naona ni kila kitu na soso yangu. Na babangu alikuwa mwalimu, mwalimu wa primary, madhe pia alikuwa mwalimu wa primary. Sasa hiyo maisha ilienda, tulikuwa tunakaa kwa maisha mzuri. Lakini due to unaona vile watu wanapewa transfer, babangu alipewa transfer, madhe akabaki badani, alikuwa tu kwa hiyo shule ya hiyo area yetu. Sasa babangu bahati mbaya ama bahati mzuri alipata mama mwingine hapo akakaa naye. Sasa hakuwa anarudi nyumbani. Due to pressure, mamangu pia aliresign, akaacha kazi, akasema yeye hawezi teseka na watoto ya mtu na huyu mtu bado ako.
Baada.
Nasikia. Ikaenda hivyo, mimi nikaanza shule kama mimi ni mtu mkubwa. Nikaenda na ndugu yangu direct. Ndugu yangu akaingia nursery, mimi nikaingia class 1. Ndio nilisoma, nikasoma, nikaingia kufika class 4, madhe akarudi tena. Madhe alituacha. Tulibaki na soso yetu.
Akiwalea.
Soso ndiye alitulea. Sasa babangu alikuwa mtu mkali sana. Alikuwa anakuja anaweza jamu na soso mbaya sana.
Sasa ni shosho wa kuzaa mama ama baba?
Soso ya kuzaa baba.
Okay.
Sasa soso ya kuzaa baba, hata kuna naweza kumbuka there was a day, ilikuwa Sunday. Watu walienda kanisani. Soso alikuwa mtu wa dini wa Catholic. Watu walienda kanisani, tukabaki na yeye. Hiyo siku ndio nilikuwa najua tunakufa juu, soso anakufa juu yetu. Huyu babangu alikasirika. Na umejua hizi mlango za bao. Alipigia soso yangu, aliingia kwa nyumba yake. Akakuja akakanyaga mlango akaingia ndani. Na ilikuwa mlango ngapi? Ya bedroom, sitting room. Soso akaingia pale. Sasa soso akapiga nduru. Ndiye akafanya nini? Akaepa, akaenda. Kitu
So babako alikuwa anapiga mamake mzazi.
Alikuwa anataka kumpiga, hakumpiga.
Okay, oh.
Mama yake soso yangu aliingia kwa bedroom yake, hakufikia.
So alikuwa anataka kumpiga juu ya nini?
Alikuwa anataka kumpigia juu alikuwa anasema sisi pia tufuate mama yako.
Oh,
Sasa nani soso yangu alisema hawezi kubali watoto waende.
ni wajukuu wake wa.
Hawezi kubali watoto waende. Hata bahati mbaya bahati mzuri, mimi mamangu sasa mimi umejua ndiye nikakuja nikapeleka mahari. When I was in class 7. Tulipewa shemeji ya mamangu, tulipeleka naye. Soso yangu ndiye alinunua hizo ng'ombe tatu.
Akalipia baba yako mahari.
Akalipia babangu. Babangu alikataa kupeleka mahari. Sasa mimi nilienda kama kijana mkubwa.
Kurepresent, kama kurepresent baba yako.
Mimi nimepeleka mahari ya mamangu. Kama mamangu yuko nyumbani, mimi nimepeleka na niko class 7. Nikarudi kaanza kusoma bado. Sasa tukiendelea hapo mbele, masomo nilisoma, nilikuwa sawa kwa shule. Sasa ndiye nifike class 8, madhe alirudi
Kuishi na nyinyi sasa.
kuishi na sisi sasa. Sasa vile madhe alirudi, madhe alikuwa na nyumba kadogo hii ya nyasi.
Nyumba kadogo sana. Na hii nyumba ni tulikuwa nalala hapo, mimi, ndugu yangu na hao wengine na sisi wangu. Na sasa mimi niko class 8 tunalala hapo. Bwana, mvua ikikuja ilikuwa noma bana. Unaona? Sasa babangu pia sasa alikataa kurudi nyumbani kabisa. Tukasema there is no need. Wacha tu simame na mama yangu juu at least kama uko na mama ukipata mama anachukua responsibility ni sawa hata kuliko baba. Sasa tulikuwa tunaenda tunafanyia watu kazi, tunalimia watu. Nakumbuka kwa hiyo area yetu kuna mtu alisimama MP anaitwa Cyprian Ojwang Omolo. Alikuwa na shamba kubwa. Sasa watu wanaenda kila mtu anachukua pati yake pati yake, unalima kama line. Unajua mahindi watu wanapanda kwa line.
Kolani, yeah.
Tulikuwa nashika hata line kama line moja ni 50.
Na bado uko mdogo hiyo time.
Bado niko mdogo. Nikitoka primary napata kama madhe alienda kulima. Sasa tunaenda kumaliza mimi na ndugu yangu. Maliza ndiye tupate pesa. Hii pesa ilikuwa tu ya chakula, nguo hakuna. Juu mamangu pia alishaacha kazi yake ya mwalimu due to pressure vile babangu ali nini certificates zake alirarua.
Alirarua mpaka certificate ya mama yako.
Za mama alirarua juu umejua due to ule msichana mwingine alipata, mamangu alileta shida. Sasa karibu kila kitu mamangu alikuwa na
Oh. Kwa mamako alienda kufuruga ule mwingine ama?
alienda, kuna mahali walipatana kwa semina ya walimu. Sasa ndio mamangu alimuuliza swali, ule mama pia akaruka. Sasa hapo ndio shida ilianza hapo.
Ilitokea.
Ikakuwa hivyo, nikafanya class 8. Class 8 nimefanya 2010.
Na maybe nikuulize kidogo, ule msichana ambaye baba yako alipata hiyo time, wakati baba yako anaacha mama yako, alikuwa ashapata na yeye mtoto ama alikuwa bado?
By that time huyu babangu na huyo msichana, by that time ule msichana baada ya kuwa na mtoto. Ni watu unaona wale watu wanatoka college na wanakuwa na bahati mbaya ya kuandikwa. Ule msichana kwa mtu bado alikuwa mdogo.
Na pia kwa familia ya babako maybe hakukuwa na wajomba ambao wangeweza kukalisha ndugu yao chini ambaye ni baba yako, maybe wamweleze 1 2 3?
Tulikuwa na ndugu ya babangu mkubwa, alikuwa mtu mzuri sana, alikuwa anafanya kazi Sony, kama by that time alikuwa anaitwa block leader. Sasa wale watu unajua Sony wameweka kila nuclear wameweka kwa group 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 group.
Group zao.
Sasa yeye alikuwa mpole, yeye sometime alikuwa anatusaidia hii mambo ya shule, alikuwa anashughulika.
Okay.
Kuna mdogo by now yeye ni principal, yeye alikuwa most of time anakaa Oyugis.
Okay.
Sasa kitu nimegundua kwa hii dunia watu wanaweza pendana kama ni wadogo, lakini wakishakuwa watu wazima kila mtu anashughulika na familia yake.
Ushafika 18 years.
Sasa ndio umeshafika hapo. Sasa mtu alitushughulia sana ni shosho yangu. Sasa masaa nilifanya class 8. Mimi umejua nilifanya class 7 kwanza 2009. Nikifanya class 7 nilipata 314. 314 mamangu alikuwa aligonjeka kidogo. Nikasema there is no need, sikufungua shule. Nilienda nikakaa na mamangu OC karibu for one month. Mi kukuja nikapata walimu wakasema sasa there is no need, mi ni repeat class 7. Iliniuma, iliuma sana. Nikamwambia father akakuja, nikamwambia niende nifanye class 8 mahali hapo. Sasa vile nilienda alikubali, tukaenda naye, lakini mamangu alikataa. Mimi nikamwambia wacha tu niende nifanye class 8, one year ni kidogo. Vile nilienda huko enrollment watu walikuwa wanafanyanga mwezi wa pili hapa, ama the latest ilikuwa mwezi wa tatu. By that time pesa ya enrollment money, enrollment fee babangu alikataa kunilipia, akasema nirudi nichukue pesa kwa madhe. Nikachukua vitabu zangu nikarudi. Ilikuwa mahali mtu nilitembea for 8 km Kufika huku nimejua madhe baada alikuwa mgonjwa. Sikufanya hiyo, niliacha shule hivyo. Hiyo mwaka sikuenda. Nikakaa tu nyumbani. Sasa ikifika 2010 kuna best yangu anaitwa Vicma. Huyu jamaa alikuja. Mimi nilikuwa nachezanga ball sana. Kaenda kamwambia mwalimu hiyo, kuna kijana hiyo siku tulienda kwa center na yeye. Sasa watu wameingia class yetu, umejua mtu Desemba wako na furaha. Nilipata kama mimi nimesha relax nyumbani. Kwa nasema sasa hii maisha ya kujoin class 8 imenishinda, wacha tu mimi pia Mungu anajua. Sasa huyo jamaa akamwambia mwalimu yao, huyu jamaa anajua kucheza ball. Hiyo niko primary. Anaweza kuja lakini kitu inamsumbua ni pesa.
Yes.
Huyu mwalimu ni kama alikuwa tu Mungu wangu. Mimi nikaingia class 8 hapo sasa. Then niliingia tukafanya mtihani. Bado nilikuwa nasomanga. Mtihani ya kwanza nilikuwa number 4 out of 150. Hiyo shule ilikuwa na population sana. Nilikuwa number 4 out of 150 candidates.
50.
Hiyo ni ilikuwa kama elimination. Ukianguka unarudi class 7.
Narudi class 7.
Siwezi sahau nilienda kwa hiyo shule kama sina uniform ya hiyo shule. Nilivaa top ya white na suruali ya blue.
Kaenda nayo.
Nikaenda naye. Nikafanya mtihani nikakuja number 4. Sawa, akasema niende nitafute uniform nikuje sasa ni join na nitafute pesa ya admission. Admission fee juu madhe bado alikuwa mgonjwa. Soso yangu ndiye alinipea. Admission fee ilikuwa 200. Sasa nipea nikarudi shule.
Na unajua ushago hiyo time kupata shilingi 200 hata 50 ilikuwa ni ngumu.
Ilikuwa noma sana. Sasa vile nikishapata hii pesa nikarudi shule. Sasa mimi kitu ilinipeleka pale ni mguu yangu. Na niko primary na ni mguu yangu nataka kuni. Sasa nilikuwa nacheza ball. Nilikuwa nacheza ball friendly ya kwanza. Sikuwa na mwili. Nilikuwa tu hivi hata siku hizi. Mimi sikuwa na mwili ba. Mimi sijawahi naona kwa maisha yangu. Nilikuwa kijana mdogo sana. Na nilikuwa nacheza last man namba 5. Na mimi sina mwili, hata mwalimu huyu mwalimu alikataa. Lakini siwezi cheza last man, ni last man.
Alisema huwezi kucheza.
But nilicheza last man friendly ya kwanza tulipiga na Suni Primary. Ni primary ngumu sana. You most of them wana trust na wana train na Sony FC. Hao watu hapo ndi ilikuwa huyo mwalimu alinipromise kama tutawin hiyo game, naona atanibuyia uniform.
Uniform
Tulishinda 2-1. Na tulishinda 2-1 kurudi the following day akanibuyia uniform ya shule.
ya shule.
Akanibuyia tena rubber za black. Sasa niko kama watu. Bana, ilikuwa hivyo. Sasa nilikuwa nikitoka shule, ule ndugu yangu akikuja mbele yangu, yeye ndiye anapika lunch, juu madhe bado ni mgonjwa.
Ni mgonjwa.
Akipika lunch naosha vyombo chap chap, ule sisi wangu bado ni mdogo. Ndugu yangu, unaona mtu ananifuata ya tatu. Huyu ni bro yangu, huyu bro yangu akona hii ugonjwa ya hii kifafa.
Hizi za kuanguka.
Sasa hiyo ndugu yangu yeye akona hiyo kifafa mpaka leo.
Na mshaitafuta dawa ama kitu ilianza akiwa mdogo?
Hiyo kitu kama ilianza kama yeye ni mdogo. Mamangu alijaribu sana, ilimshinda mpaka sasa baada kuna hiyo ugonjwa.
Mpaka saa
Sasa alijaribu kumtibu ilikataa, but bahati mzuri hajawahi chomeka.
Pole.
Haijachomeka.
Sasa ilikuwa tunamwangalia na shule pia lazima muende. Madhe pia bado ni mgonjwa, lakini madhe alipona. Kishapona tukakuwa hivyo, mi nikafanya class 8 nipata 340.
Mtu alikuwa mbele yangu alikuwa anaitwa Don Michael Sewe. Huyu Don Michael Sewe sasa ni kama ako Mombasa Port. Walikuwa mbele yangu watu wangapi? Watatu. Na kuna msichana alikuwa anaitwa Lucy Wayne.
Watatu.
Yeye pia sasa ni nurse.
Na umesema okay, juu umesema brother yako alikuwa anaanguka. Maybe hiyo ugonjwa mliwahi jaribu kwenda mkatafuta matibabu kwa hospitali wakasema ni kitu amerithi ama ni kitu inaweza tibika? Juu tunaona kuna baadhi ya watu wako na hiyo ugonjwa lakini kuna dawa watu hutumia.
Kuna dawa wanatumia ndogo ndogo, ni dawa kadogo sana. Moja unameza moja kama leo, kesho, kesho kutwa, hivyo hivyo. But mamangu ameshajaribu bana, amejaribu bana,
Ama ni kitu ambayo alisukumiwa kifamilia ama
inaweza kuwa hivyo but sijajua vizuri juu umejua mimi mambo ya kwenda kwa waganga huyo mamangu hapendangi. Sasa ni hivyo, ni mgonjwa.
Okay.
Hata last month ndiye alikuwa OC karibu 2 weeks. Alikaa OC Migori 2 weeks, but saa hii ako at least.
Na huyo brother yako pia yuko na familia kwa sasa ama?
Brother yangu ananifuata, yeye pia saa hii ako na familia. Alioa juzi, alimaliza mambo yake ya kusoma. Sasa alitoka, nimejua siku hizi naona mtu akishafika college anatoka na msichana. Yeye pia, lakini sisi wangu mdogo anaenda ako grade 6 sahi.
So ikakuwa kwaje sasa? Tuendelee.
Sasa unajua kitu ilikuwa inaniuma sana mpaka leo hii, babangu hakuwa anashughulika na ule ndugu yangu. Hakuwa anashughulika na yeye.
Na maybe mshaipata tu time nyinyi kama vijana mkaweza kukaa na baba yenu chini ukauliza babako kwa nini uliweza kutukataa na mama yetu? Hamjawahi?
Unajua babangu alikuwa mkali sana. Sasa kama uko form 1 ati class 8 ni bana, ni rare hiyo courage, kugain courage ku approach mzee ni noma sana.
Kabisa. Ni ngumu. Juu alikuwa anataka kupiga hadi mama yake mzazi.
Sasa babako ni babako, hata kama ni nini, you have to respect him.
Kabisa.
Sasa hiyo ni one of the respect tulikuwa tuna mpea.
Unampea.
Sasa after kufanya class 8 niliitwa kwa shule kubwa, niliitwa, nilikuwa nacheza mpira pia. Ball nilicheza mpaka when I was in primary, nilicheza mpaka national.
Ulichaguliwa, si unajua by the way ball huwa unaweza chaguliwa mchezaji pia ikawa peke yako kwa shule.
Nilibaki peke yangu nilibaki kwa peke yangu kwa shule yetu na huyo mwalimu yangu, nashukuru yeye kila siku.
Alikuwa anakushikilia mkono sana.
Alikuwa anaitwa Mr. Lawrence Ganda. Saa hii yeye nasikia yeye ni deputy side ya Migori huko. Yeye alinishikilia bwana mpaka last minute. Tulikuwa tunaenda na yeye. Nakumbuka tukicheza regional bado tulikuwa watu wangapi natoka hiyo shule? Mimi, kuna boy alikuwa anaitwa Sam na kuna jirani yetu alikuwa anaitwa Caleb. Sasa Sam akabaki na regional, sisi tukaingia provincial, mimi na Caleb. Sasa mamangu alilia, regional tulikuwa na yeye, mamangu alikuja Hispania kama unaenda side ya TZ, lakini regional tulicheza Kisumu, tulicheza Siaya.
Okay.
Maranda iko Siaya.
Iko Siaya Maranda.
Ilikuwa mara yangu ya kwanza kukanyaga Maranda High.
Maranda High School.
Maranda High nilikanyaga nikienda kucheza ball. Hiyo ni primary 2010.
Maranda ilikuwa ni kwa uchezaji ilikuwa ni wanasikika sana.
Sasa mamangu nilikuwa najua mamangu alilia tukipanda bus kama tuko Awendo tuna na huyo mwalimu na Caleb tukikuja Kisumu juu alikuwa anataka kuja lakini hakuwa na pesa. Kaambia mimi wacha tu niende.
Ni Mungu anajua. Tukaenda. Nilicheza vizuri sana. Nikaingia national. National tulipiga Coast. Hii mara yangu ya kwanza nikakanyaga Coast juu ya mguu yangu. Kuna wengine walikuwa napelekwa South Africa. Ona hiyo. Ona ile World Cup. Nilikuwa among of the people, lakini walikuwa wanataka pesa.
Walikuwa wanataka pesa.
Walikuwa wanataka thao kama 10. Bahati mbaya mwalimu yangu ule alikuwa ananipenda, aligonjeka. Mamangu hakuwa. Sikuenda. Nilikuwa naona kama maisha sasa imeisha.
Imekuwa ngumu.
Mimi nilirudi nikapata kama watu walisa close shule.
Washafunga shule.
Washafunga. Uzuri walinipea nini? Walinipea exam mapema. Exam nilifanya mapema. Though watu walifanya hivyo, mimi nikashafanya mapema. Nikarudi nikachukua tu report form. Nikamaliza hivyo. Sasa kujoin form 1 ikakuwa ngori. Sasa unajua tu vile kujoin form 1 ni expensive ba.
Ni expensive, lazima kuwe na sanduku, uniform, nini.
So nikiangalia tena marks nilipata ilikuwa inaniuma sana.
Ulikuwa umepata marks ngapi?
Nilipata 340. Na by that time kupata 340 ilikuwa ngumu.
Ni ngumu. Na maybe haukupata mfadhili hiyo time.
Hiyo ni 2010. Sasa hapo nilikaa nyumbani na mamangu. Mimi nilikuwa nalimanga ba. Mimi nilikuwa nalimanga sukuma wiki sana. Nilikuwa nalima. Sasa umejua nimeanza sasa nikishafanya class 8. Sasa umejua nimeanza kwa nikaona nguvu.
Kabisa.
Nilikuwa nalima. Mamangu anatuacha tukilima, yeye anarudi kutupikia hata kama ni ugali tukule. Ikaenda hivyo. Nilikaa karibu one month. Watu bado sijajoin bana, watu wamesha join. Mimi vitu zangu bado naona tu hapo calling letter nini, na ndugu ya babangu alikuwa principal. Sasa hiyo wakati ndiye mamangu akasema, sasa sitakaa na wewe hivyo, wewe ndiye first born kwa hii familia yetu. Sasa kitu tufanye, wacha niuze hata vitu zangu ujoin shule.
Join shule.
Wangu aliuza miwa yake, alikuwa na miwa akauza, nikajoin shule hii ya kwenda na kurudi day school, iko karibu na nyumbani bana.
Oh, hii day school
Niliingia hivi na watu wanafanya cut.
hizi kati ya shule.
Hey, we unaingia tu hivi na watu wana exam day umepewa direct.
Na hujasoma.
Yes. Sasa juu mamangu alikuwa ananipea hope kila siku, anasema kama unaweza pata zile vitabu we soma tu juu utaenda. Sasa kuna kazini yangu yeye alikuwa na form 1, alikuwa na sometimes tunachambua na yeye. Nikaingia bana, niliingia na Eastern Government and government.
Ni history.
Sasa hizo ma definition, branch, what is hizo polity and government hizo nikafanya tu vizuri, nikarudi kwa hii term 1 nilifukuzwa bwana, sikufanya end term
What is history? Branch ya history. Juu ya fee.
ya fee, na kuna shule ilikuwa inanitaka Uriri niende nicheze hawa ball na nasoma ball.
Ukisoma bora.
Ndugu ya babangu huyo principal akakataa, yeye pia anapendanga ma players mpaka leo, akasema atanichukua nisiende kwa hiyo shule. Sasa naambia mama, sasa hii shule ile shule Uriri ni kubwa, provincial school by hiyo wakati, wacha tu niende hapa hii at least nitatia bidii nicheze ball na nifanye nini, nisome.
Usome.
Madhe akasema sasa hii italeta grudge. Mimi kufika term 2 ndugu babangu akanichukua
Chukua sasa.
sasa. Na umejua hiyo sasa babangu bado hajarudi.
Baada ya kutoka
Baba sasa alienda kabisa,
hata kurudi nyumbani ngumu.
hata kurudi nyumbani arudi,
Na kutuma pesa atume.
kutuma pesa tumi. Sasa ikakuwa hivyo, Nikaenda na walikuwa wanacheza, wakanipigia simu niseme niende nisaidie hao players wake kucheza ball. Nikaenda, kuna shule inaitwa Uber Secondary iko side ya Oyugis, unateremka Nyaera, ukitoka Nyaera kwa hiyo mlima hapo kuna Uber Secondary karibu na Ringai.
Second. Mm.
Hapo nilicheza tu mpira mzuri, bado nilikuwa naenda training, nacheza na watu wa club.
Mm.
Kurudi akasema nirudi, nikakaa nyumbani one week, kapiga simu niende shule.
Mm.
Niliingia shule form 1. Nilikuwa nakaa kwa hostel bana.
Hostel. Mhm.
Kwa hiyo hostel bana, hapo ndio niliteseka, sina simu. Rules namba moja ilikuwa nasema usiwahi pigia mzazi yako simu
Ukiwa shule.
ukiwa shule.
Mm.
Namba mbili, alafu tukakuja tukaweka rules sisi juu tule bana, nilikuwa nakaa kwa nyumba, unaona nyumba mtu amesha kufa, unaona kaburini yake iko hapo. Ilikuwa nyumba hizo ndio nyumba tulikuwa tumerent. Yaani hiyo shule ni day school, lakini tuwezi rent town.
Yaani Mhm.
Tumerent kwa hizi manyumba mtu amekufa, lakini hawakuweka chini,
Hawakuangusha hiyo nyumba.
hawakuangusha,
Lakini amezikwa hapo nje ama kwa nyumba?
amezikwa hapo nje.
Oh, nje.
Nje. Sasa huyo mama, hiyo sasa ni 2012 ba. Huyo mama alishakufa na bwana yake.
Mm.
Sasa kwa hiyo nyumba pia ulikuwa unaona hii nyumba inapigwa plaster.
Mm.
Au wakiweka wakimwaga floor, kama mtu bado amekanyaga kama ni mbichi inachanga sole.
Iko mbichi, inaachanga mguu, soli ya mtu mguu
Ni kama ule mama alikuwa anakanyaga nyumba yake kama bado anamwaga maji.
ikiwa mbichi. Oh, oh.
Na huko juu pia shosho huyu buma pia alishakufa. Wako common na hiyo kitu, wanajua hiyo area shule day school ni mingi.
Mm, mm.
Sasa watu wa kutoka mbalimbali wanarent hizo nyumba. Sasa nilikuwa nakaa kwa hiyo nyumba ba. Nilikuwa nakaa kwa hiyo nyumba. Watu wakaenda after misi. Bwana mimi nilikuwa nachukua one time sijapigia hata mamangu simu.
Mm. Hata mkifunga huwezi mkola.
Tukifunga shule naweza enda ama siendi juu fare.
Oh, ama uendi. Mm.
Sasa naenda kwa jirani, naweza mwambia mathe kidogo, alafu narudi nalala.
Mm.
Bana, kuna best yangu alikuwa anaitwa Jackto, alikuwa anasoma naye.
Mm.
Bana, sisi ulikuwa unakula ukileta chakula. Juu tulikuwa tunakaa kwa nyumba moja watu wangapi? The late Ray, the late Jagol, ule jamaa alikuwa wao wawili walikuwa goalkeeper. Ray alikuwa goalkeeper yetu ya high school. Alafu Vincent Kochodho the late pia yeye alikufa this year, alikuwa goalkeeper yetu.
Mm.
Na kuna boy alikuwa anaitwa Jack tu.
Mm.
Sasa hawa watu kama hujatoa pesa ukuli kuli.
Kweli.
Sina simu naweza pigia mathe. Utalala njaa. Eh? Utalala njaa. Ama I'm sorry to say this.
Mm.
Ama uende kwa shamba ya mtu chukue mahindi
Uchome.
uje uchemushe.
Ama mchemushe mkule.
Bwana, njaa ni kitu mbaya na umaskini ni kitu mbaya.
Basi.
Sawa.
Sasa hiyo huwezi pigia hata madha ya kuokola.
Sasa tunafanya hivyo, ukisikia kuna siku tulilala njaa, tulikosa pesa kusema tu kweli. Kuna mtu mmoja ndiye alikuwa na simu na hii simu yake ikaingia kwa maji,
Mm.
kalala njaa. Mimi Jackton, the late hao wawili kalala njaa. Sasa hata tukienda, unajua wengine watachukua watasema ni mbaya, but by that time nilikuwa na reason kama mtu, bado sikuwa na mind mingi sana.
Mm. Mm.
Unaweza enda juu watu wanalima, tulikuwa tunalimia watu upewe mahindi, na niko shule nalimia mtu kama weekend upewe mahindi.
Mahindi. Mm.
Ama ukiona kama usiku bado haijafika hauna kakitu, na nachukua nini? Nachukua bag yako ya shule, unatembea. Kila mtu anaenda kwa njia yake.
Mm.
Unaweza rudi upate mahindi kwa shamba ya mtu uchukue.
Mshamba mtu kuja naye.
Ukikosa kuchukua hakuna kukula, wale watu wanakula, wewe unaona.
Wewe unakaa tu.
Na ukipata watu wanne wote tumefaulu wote. Juu tulikuwa tukisha kuja tunangojana nje.
Mm.
Na make sure tumeingia, tumeenda tukarudi sisi wote.
Mm. Mkarudi wote.
Sasa hapo tulikuwa na sufuria kubwa. Sasa kama mimi Kennedy Songa hivi zangu naweka chini, natoa hizo cover zote, inabaki mahindi.
Mm. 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 Kila mtu anaweka alama yake.
Kila mtu anaweka alama yake.
Mm.
Mtu ananifuata anatoa zote, ana type kitu hapo.
Nyuma.
Tulikuwa tunaweka mix step. Sasa kuna kuvurutana na mtu. Unajua ukikula na ukikuja na tatu, tatu ndio unakula.
Mm.
Ukikuja na nne, nne ndio inakula.
Hakuna kusaidia mwingine.
Kuna kusaidia mwingine. Ilikuwa kama kamp ya jeshi bwana. Lakini tulikuwa tuna perform vizuri hii shule. Na unajua ni shule ya ndugu ya brother babangu ndiye principal.
Hata hawezi wapea chakula nini,
Alisema ameshatupea ameshanipea chance ya kusoma.
mahali pa na kusoma.
Mimi wacha nisome. Nilikuwa na kazini yangu. Anaitwa Evelyn Achie.
Mm.
Huyo kazini yangu ndiye sometime due to msichana hakuwa anakaa na sisi.
Mm.
Alikuwa anatoka na brother ya babangu Yugis. Yeye ndiye ananibebeanga chakula, ananipea. Namwambia mahali yako Mungu amjalie sana.
Mm.
Na kuna msichana mwingine alikuwa anaitwa Sharon.
Mm.
Kwa Sharon Anyanga alikuwa ananionea huruma sana. Jina ni moja, principal anaitwa Cyprian Songa.
Mhm.
Mimi pia naitwa Kennedy Songa. Watu wanajua unasikia vizuri but nikuji sasa.
Unajisoma.
Sasa ndiye tuingie form 3 ba.
Mm.
Hapo sasa ndiye nikaona maisha ni ngumu sana.
Mm.
Term 1 nikakuja. Ikisha kuja babangu akaanza kugonjeka. Babangu aligonjeka, alikuwa anasikia mwili. Sasa anarudi pole pole.
Mm.
Anaweza kuja kai kwa boma.
Hiyo time akianza kugonjeka alikuwa sana anarudi nyumbani.
Alafu arudi jioni. Sasa mamangu pia, unajua kati ya babako na mamangu usiingilia sana ba.
Mambo yao.
Ika kwa hivyo mamangu pia akasema ulitiacha na watoto, mi there is no need.
Mm.
Ule msichana alikufa bahati mbaya, ule alikuwa na
Na walikuwa
alikufa. Na Mungu alipea hao mtoto mmoja, ni ndugu yangu, nampenda sana, ako Maseno University, nampenda sana, hata nampigianga, tunaongeanga naye.
na communicate.
Ni ndugu yangu. Sasa nitasema ni ndugu yangu.
Huwezi kataa damu yenu bado.
Sasa mamangu akasema ye sasa kukaa na babangu OC, anaona hapo ni kuna shida kubwa, hawezi. Bwana, mimi nilikaa na baba yangu OC.
Umetoka shule sasa ukaenda kukaa na mzee.
Hey, nilikaa na babangu OC Rapogi Saint Monica, wengine wako shule.
Na ni time wengine wako shule,
Nikaa na babangu shule. Mimi babangu alikufa kwa mkono yangu, mimi naona hiyo babangu alikufa. Eboa nikapiga simu yake, mwambia watu fadhi amefanya amekufa. Juu tulikuwa na nikiingia kama most of time, nikiingia kama mchana, madhe anakuja usiku.
unakuja usiku.
Sasa ilikuwa tuna change safe na sasa Mungu alipanga yeye atakufa kwa mimi, babangu alikufa kwa mkono yangu.
Mna change shift.
Mimi hata uone Though siwezi jua hata kama masaa nilikuwa mdogo, lakini ndiye nianze sasa class 6, mi najua huyu ni babangu vizuri sana. Sikuona hata nguo moja kibaya, but nilikuwa natambua babangu sana,
Ulikuwa unampenda tu juu ni mzazi.
nilikuwa nampenda tu vile mtu anaweza penda kazi yake. Hata ile siku alikufa nililia sana.
Na maybe before apate huyu msichana, hapo awali alikuwa anawasaidia tu vizuri, anaishi vizuri na mama.
Before bwana, walimu wawili bwana, mama ni mwalimu, baba ni mwalimu, nasikia vizuri.
Oh,
Kaenda hivi, sijui shetani ilitoka kakuja kaingilia kati yao watu wawili, ikaenda hivyo, babangu akakufa, wakaweka arrangement
20. So ilikuwa ni 20 what?
hiyo. Sasa 20 inafaa niingie form 3 2013.
2013.
Kamaliza kila kitu, wakanijengea je Jaluo kanijengea kanyumba kadogo hivi, alafu after watu kaenda, mamangu akanijengea.
Akakujengea nyumba kijana mkubwa
Kurudi shule huko nikafukuzwa.
fee tena.
Ndugu ya babangu, mi sikuwa nalipanga fee, nilikuwa nacheza ball nasoma. Yule baba ni ndugu ya brother baba, ndiye principal.
Ukafika ukafukuzwa. Na anajua tu umetoka mazishi na yeye pia amekuwa huko.
Nikatolewa. Mi nilirudi nyumbani na bag kila kitu,
Kila kitu alikufukuza juu ya fees ama nini? Anasema kwa hiyo shule uendelee tena.
sijui meeting walikuwa naye kwa boma after father kukufa.
So huwezi jua alidiscuss nini.
Sasa wesi ingine mi nikarudi bana, nilihangaika na mamangu
Tafuta shule nyingine tena.
kutafuta shule. Sasa nataka sasa nilikuwa najilazimisha nimalize niende form 3 nimalize juu at least naona sasa form 4 iko karibu juu ndugu yangu alikuwa ananifuata bwana, alikuwa mchupi mbaya sana. Sasa vile nilirudi shule huko nikachukua kila kitu, sikumwambia mamangu mimi na mamangu ananiona nilikuja na bag kila kitu. Ikakuwa noma, ikakuwa noma.
Stress tena kwa mama. Je, amepoteza mzee tena.
Ni nikamwambia mama, hata ungeniachia nafasi niende kwa ile shule ilikuwa inaitwa Ulinzi, ningekuwa nasikia vizuri hata kuliko sasa
Juu hapo huko unajuana mtu wangekuchukua kama wewe, ungekuwa understand ukiwa na shida.
au kwa kama mimi na mguu yangu peke yangu. Nikamwambia hivyo, akasema achana maneno mingi. Mwenyewe ndugu yangu ananifuata due to hizo mambo, alirudia class 8.
Akupee chance wewe at least uende.
Mimi nifike form 3. Bwana, hapo nilitafuta shule peke yangu mimi mwenyewe. Nilienda kwa shule ilikuwa karibu, nilienda nikafanya interview nikapita, nikakaa kwa hiyo shule.
Ukapita.
Au pia walikuwa wanacheza ball. Bwana, sikuwa nataka kucheza mpira juu hiyo sasa nilikuwa naona sasa madhei akinilipia school fee, mimi niachane mambo ya mpira kabisa.
Na mpira.
Niachane mambo ya mpira kabisa. Lakini ubaya wale walimu pia walikuwa wananijua. Nikacheza ball, Mungu ni nani? Wakasema nitalipa kidogo, wao pia wanilipia.
Wakulipia kidogo.
Nikaingia form 4, nikarudi shule. Nikisha join form 4 nikarudi nyumbani, tukakaa. Huyo ndugu ya babangu akaleta shida tena, sababu gani nimerudi tena kwa shule karibu na yake.
Kwani hakutaka urudi shule tena?
Hakuwa anataka nirudi huko. Bana, nilimaliza shule bana, mpaka time naongea hii saa hii shule nilibaki na balance ya 18,000 mpaka leo hii sijachukua certificate yangu, na shule nimaliza 2014 mpaka saa hii sijachukua certificate yangu.
Uko tu huko. Lakini kwa mfano ukipata hiyo 18 najua ukienda utapewa certificate yako tena juu.
Hey, so in any case nikipata nitapewa. Niliteseka sana but nilipata kwa hizo manini, nikakuja nikapata C plus at that time.
Juu nilikuwa na hakika nitaenda campus direct. Lakini hizo challenges zote nikakuja nikapata hiyo. Kama mimi mamangu niende nirudie, akakataa, akasema wacha basi ning'ang'ane na ndugu yangu. Huyu ndugu yangu akajoin form 1, brother babangu akamchukua.
Mm.
Akifika form 2 akafukuzwa.
Mm. Tena. Mm. Tena maadhe kung'ang'ana.
Mimi napenda mamangu sana. Alisimama na sisi.
So wewe after kumaliza form 4, so ukaamua kukuja Nairobi ama ulikaa kwanza nyumbani kusaidia mamako maybe kazi?
Nilikuwa nafanya kazi ya jua kali kwa governor bado. Kutoka na hii karibu. Hiyo ni 2016.
Mm.
Sikuwa nataka hata shule moja nilimaliza kama mimi ni mdogo. Sikuwa nataka nitoke na ID.
Mm.
Umejua nyumbani pia kama uko huoni uzuri ya ID ba. Juu unafanya kazi ya jua kali mtu hawezi kuuliza ati leta ID yako.
Hapi ID. Mm, kabisa kweli.
Unasikia? Sasa hapo ndio baada akasema atasimama tena governor term yake ya pili.
Mm.
Kama una ID hakuna kuingia hapo.
Oh.
Na uzuri wale umejua tunatoka naye area moja.
Mm.
Kuna kijana yake mkubwa alikuwa mwalimu yetu when I was in primary.
Mm. Oh.
Anaitwa Toto. Akakuja kwa gate, alikuwa anapita na gari, akaniita.
Mm.
Na yeye pia alikuwa anacheza ball. Akaniita, akaniambia Songa, siku mingi ulienda?
Mm.
Akamwambia mimi niko tu. Akaniuliza ulishamaliza shule? Nikamwambia eh. Na bado nacheza ball, kuna timu? Nikamwambia eh, bado nacheza mpira. But saa hii nataka tu kazi. Akasema sasa na utamanage kazi ya jua kali? Nikamwambia nitamanage. Walikuwa wanalipa 5,000.
Mm.
Akasema akaniconnect na mtu alikuwa anafanya landscape ya kupanda nyasi.
Ya kupanda nyasi.
Alikuwa na watu wa mkono wingi, watu kama 7. Akasema huyu, akaenda akamwambia huyu kijana wangu andika, yeye ndiye atakuandikia, atakufanyia record hapo.
Mm.
Kafanya kazi bwana. Sasa nilikuwa natoka na pesa nasaidia mamangu.
So kazi yako ilikuwa ni kama supervisor tu hapo.
Hapo nasaidia mamangu. Hivyo nang'ang'ana ndugu yangu pia. Ule brother yangu pia lazima kila siku hiyo ndio kitu inaniuma sana. Hiyo ndugu yangu nikumbuka vile anateseka.
So ulifanya kazi maybe kwa muda gani hapo kisha ukaweza kuacha ndio ukaweza kuja Nairobi?
Nilifanya kama 6 months hivi. Piga ndugu ya babangu mechanic akasema amepata nafasi ya huko Nairobi nikuje.
Mm. Mm.
Nikakuja. Sikuwa nataka kuja Nairobi.
Mm.
Nikakuja. At that time watu walikuwa wanafanya kazi hapo.
Mm.
Sikupata hiyo. Nikaingia kwa kampuni nyingine inaitwa RTL.
Mm.
Hii transport iko karibu na Riverbank.
Mm.
Nikafanya kazi hapo. Juu umejua mtu hawezi kuwa peke yake.
Kabisa.
Sasa mimi pia nilipata msichana, nilipata hakuwa Mjaluo. Sasa ikakuwa hivyo, kazi ikakuja ikaisha. Ikisha kuja Nairobi. Yaani nimeshaanza kazi Nairobi, kazi ikaisha 2018 na Desemba.
Kazi. Okay. Na uko na bibi tayari?
Na niko na ule msichana alikuwa kwa college. Na tulikuwa na strong nini relationship.
Ulikuwa hujaoa bado? Relationship.
Je, alikuwa anapigia mamangu simu.
Mm.
Sasa ikaenda hivyo kufika Desemba kazi ikaisha.
Mm.
Siku bwana mimi unaona nimefanya hii kazi ya moto kutembea na magunia. Sasa nikarudi kwa ile maisha nilikuwa napitia when I was in high school.
Hizi za kuokota machupa hizi ama?
Mimi nimeenda mpaka side ya Westlands kugonga mawe, kugonga mawe nachukua chuma.
Mm.
Mimi ukiona sometime mimi nasemanga si kwa ubaya. Najua hata mimi ni Mjaka na wanaweza jamu na mimi ya sababu ya nasema vitu kama But nimeomba forgiveness kwanza. The reason why sometimes unasikia mimi nikipiga clip napendanga watu wa kutoka Central. Mtu anatoka Central ndiye alinisaidia, anaitwa Ndegwa na Mato. Wote walikuwa driver. Waliona vile nilikuwa na bwana, mimi nilikuwa nalala Mlolongo huku Kware. Nimeuza simu, nimeuza manguo. Nyumba yangu imewekwa kifuli. Niko Kware huku chini. Sijui kama unajua Kware ya Mlolongo.
Kwa Mlolongo huko chini.
Nilikuwa nakaa huko kufika jioni, natafuta plastic. Ndegwa anakuja, ananibebea chakula, anasema songa twende. Napima hizi vitu zangu. Itoshi rent.
Itoshi.
Ndegwa ndiye alinishow songa. Unaona vile ulikuja Nairobi, usirudi nyumbani, ng'ang'ana tu. Juu ukirudi nyumbani, hizi nini bado hizi mateso bado utaenda huko nyumbani. Utafuata tu. Sasa hizi face hizi challenges zako. Bana, nilijaribu kama mwanaume. Nilijaribu ba. Nilijaribu. Kabla nipate huyo kuna msichana mwingine tulikuwa tunasoma naye. Nilikuwa namuita the daughter of babake alikuwa polisi. Huyo msichana alikuja, unajua St Mary's utiende Lang'ata.
Hiyo Lang'ata.
Alikuwa nurse hapo. Huyo dem siku moja akakuja akanitembelea. Tulisoma naye kutoka primary. Hapo Gimex. Akaenda St Albert Ulanda. Akasoma, akamaliza college. Sasa mimi after hizo masiku zote nikakuja kupata. Nikamwambia mimi naweza kumuoa. Vile alisikia sina kazi aliniacha tu.
Hata hakutaka kusikiza tena.
Hakutaka kusikia maneno yangu tena. Aliniacha tu hivyo kabisa. Nikakuwa na stress mingi sana. Lakini Ndegwa alinipea the word of encouragement sana kwa maisha yangu. Kuna siku hata tumepata na Ndegwa accident Mai Mahiu.
Hiyo gari yake tu.
Nikiwa kwa gari yake. Gari hapa karibu hizi mguu zote. Pate injury. Mungu ndiye alikuwa anajaribu ku overtake hivi. Trailer ilikuwa mbele. Aki overtake hivi na akaingia kwa nyuma ya trailer. Ilikuwa usiku.
Kachapa hiyo saidi yako.
Na akachapa side yangu juu side yake ilikuwa ipata kama imetoka.
Imetoka.
Kwa hivyo hapo landlord alikuwa ananiwekea kifuli. Nasikia ba. Ananiwekea kifuli. Bibi yake hakuwa mbaya. Bwana yake, bwana alikuwa ananipea maneno ba. Hiyo sasa 2019 maneno
Hapa tu Soweto ama wapi?
bas hapa tu Soweto tu. Maneno mbaya sana. Matusi, maneno. Mi nasema sasa nitafanya aje? Niliuza simu nilikuwa nayo. Nilipe naye rent. Simu niliuza. By that time Infinix ilikuwa form sana.
Ilikuwa ni simu ya nguvu.
Infinix nilinunua na pesa nilipwa nayo ngiri 8. Infinix nikakuja nikauza 1,200.
Toka 8,000 ili upate rent.
Toka 8,000. Ili nilipata na nilikuwa nalipa nyumba 1,800. Sasa huyo mama bibi ya huyu jamaa landlord alikuwa ananiwekea kifuli na nje na ndani nimelala. Bwana yake akikuja anagusa hivi anajua mimi na nimelala na key. Kesho asubuhi saa 10 nimeshatoka naenda kwa Kware Mlolongo
Kutulia huko.
kutulia kutafuta plastic machuma hivyo. Ndiye sasa ule bibi niko naye akapata mtoto, baada alikuwa anakaa kwao hapo Nairobi tu. Nikasema sasa hii maneno ni ngumu, nitaenda wapi? Ite ikakuwa hivyo. Masaa ya corona ndiye sasa huyu msichana akakuja, alisa college akakuja akasema, Ken, niko na mtoto wako, pesa iko mingi, kitu fanye, chukua huyu mtoto ama mimi nitafute mtu na one day one time usilie.
Nikamwambia, we unajua tu sina kazi, nyumba pia, utafanyaje? Akasema mimi nitakuja tukae. Alikuja tukakaa naye.
Oh, hiyo pressure alikuwa anakupea, alikuwa anataka akuje muishi na yeye ama yeye atafute mtu mwingine?
Yeye ama yeye atafute mtu mwingine juu sisi wake polisi alikuwa anampeleka mbio.
Oh. So ukamkubalia akakuja.
Nikakubali, akakuja nyumbani, akakuja hapo kaa na yeye mpaka leo. Lakini maisha bado ni ngumu ba.
So sahii bado unaishi Kayole tu?
Mi naishi Kayole Soweto hata leo, hapo ndio nitalala, hapo ndio nitaamka asubuhi. Na mafans wangu vile wananijua mi napiga politics Karanda. Nikipiga politics ya Karanda, nilianza kupiga politics when I was in primary. Hapo ndio nilijua niko na hiyo kipawa. Juu head boy watu walikuwa na ulikuwa unauza sera zako ndio upewe.
Ndio kweli. Sawa, ulijaribu.
Nilianza kuuza sera zangu kama mimi ni mgeni, niko na one week nauza sera. Kuna best yangu moja peke yake ndiye alikuwa ananijua. Na nauza sera kwa shule. Sikia. Bahati mbaya ama bahati mzuri hawakunipea. Wakanipea assistant head boy. Ule jamaa alikuwa mkali, akakuja akanichukua kama running mate yake. Nikakuwa hapo.
So saa hii tuseme Nairobi unafanya shughuli gani? Juu most of the time tunakuona unapiga hapo siasa na watu wengi wanafikiri mtu yoyote akiongea pale Jacaranda maybe ako sawa nini, lakini akisikiza story ya mtu ndiye atajua huyo mtu hayuko sawa. So maybe saa hii maybe uko na kazi ama unapiga tu ile story tu pale Jacaranda?
Saa hii sina kazi ya maana. Though watu wanasemanga kazi ni kazi.
Kabisa.
Napenda kazi yako. Biblia inasema tu vizuri, atabariki kazi ya mkono yako. Bado nangoja. One day one time Mungu atanibariki. Na niko na hakika. Hata anaweza kunibariki through mafans wangu.
Mhm.
Anaweza kunibariki through hiyo kazi nafanya.
Kabisa.
Anaweza kunibariki through bibi yangu. Anaweza kunibariki through mabesti wangu.
Kabisa.
Anaweza kunibariki through maombi ya mamangu kutoka nyumbani. Hata maombi yangu. But what I know, one day one time Mungu atanisaidia.
Kabisa.
Hata mahali amenitoa atanisaidia.
Inshallah.
Sasa kinasema nimeniuliza, mimi kazi nafanya ni ya hizo kama cleaner
Okay, na Kwa kampuni.
kwa kampuni. Unaweza enda leo, kesho ukose. In short, huko permanent.
Uko permanent.
Nalipwa ngiri 500, 500.
Kila mwezi ama wiki?
Kila si wiki, mwezi.
Mwezi.
Na siwezi acha hiyo kazi juu hiyo ndiyo kazi at least nikitoka wife anaona nimetoka, watoto wanaona nimetoka.
Otherwise.
Na I'm sorry to say this, bwana, mimi sijawahi weka watu wangu kwa social media.
Hujawahi weka.
Na sitakangi hata mambo ya kuomba. Watu watachukua advantage waanze kunitusi.
Kabisa.
Nasikia? Na mimi sitakangi mambo ya matusi. Napea mtu maximum respect kulingana na vile mamangu alinipea respect. Hiyo ni reason why mimi si ati najigamba, sikunywi pombe, sivuti sigara, hata bangi.
Alikupea kabisa.
Kitu napenda kwa maisha yangu ni siasa na ball yake na familia yangu, mahali tumetoka na watu.
Na familia yako. Na pia ningependa kujua maybe wakati hujalipwa unasema si kila time uendangi job. So inamaanisha hiyo mwezi kama uendi job rent haulipi.
Kama siendi job, tunaosanga hizi majuala za takataka. Naweza enda kuuza, taenda na wife tuuze.
Okay.
Kama ni ngumu, namba yangu inakuanga kwa social media. Sometimes mtu anakutumia kama 200. Nashukuru, nashukuru.
Nashukuru.
But kitu hata unaona hii saa hii exam inaendelea junior secondary.
Yes.
Niliuza simu yangu ndiye sisi wangu afanye mtihani.
Mtihani.
Sikuwa na pesa.
Na by the way, tuliona hapo nyuma nyuma tulikuwa nakufanyia sana interview kuhusiana na demu wa Facebook na wewe ulikuwa unamsupport zaidi. So ningependa kujua maybe tangu tuanze kupiga hiyo kipindi maybe ushaipatana na demu wa Facebook ama ashai kusaidia?
Naona Millicent nilijua masaa ni kama tuko na Kimbikimbi. Naona Kimbikimbi ni best yangu sana. Na bado namuombea kila laheri mali yako. Siku hizi namuona kwa TV47. Namuombea asonge aende.
Nakuja afanikiwe pia.
One day one time atakumbuka, atasema tulikuwa na Songa.
Kabisa.
Ona. Tulikuwa na Songa, tulianza na yeye lakini Mungu alibariki mbele mbele yangu.
Mbele.
Hata ile siku alikuwa na kipindi nilikuwa sometime demu wa Facebook alikuwa anapeleka Kimbikimbi pia sana. Kimbikimbi ananipigia simu anasema, "Songa, kuja tufanye collab ya comeback." Kuna clip siwezi sahau. Kimbikimbi demu wa Facebook amwambia Kimbikimbi, "Hati hizo longi zako unavaa za sweatpants za 50 50 kutoka Kukomba, peleka ujinga huko." Nasikia. Alafu mimi nilimwambia, "We hauna makalio." Maana anapendanga kutumia hiyo lugha sana.
Kutumia neno sana.
Akasema, "Makalio ni nini? Msichana so long as uko sawa, hakuna mambo ya makalio.
Kabisa.
Makalio hizo hakuna kitu zinafanya hapo." Hapo ndio nilijua Millicent. Na hata Millicent namuombea kila mahali. Mimi kitu nilipenda naye Millicent ni kitu moja. Millicent anakumbuka wazazi wake.
Maybe unaweza tumia jina demu wa Facebook, mafans wengi hawajui hiyo jina, wanashindwa huyu Millicent ni nani?
Sababu gani napendanga demu wa Facebook kama Millicent?
Kama mimi.
Demu wa Facebook anapenda wazazi wake.
Kabisa.
Anakumbuka mahali wazazi wake walimtoa. Unaona? Amepitia challenges mingi. Watu wanamtusi lakini anameza zote.
Kabisa.
Sikia. Watu wanamuombea mabaya lakini anameza.
Anamea.
Mi nilimwambia utaona mengi bado. Hapa Kenya kuna mtu anaombeanga mtu mazuri. Mtu akiona hata bibi yako ako na mimba hataki.
Hataki.
Sometime hata amebeba mwizi, huwezi jua. But Millicent alinisaidia. Congratulations kwa Millicent. Congratulations kwa best yangu Kimbikimbi. Tulitoka naye mbali Kimbikimbi. Nakumbuka masaa ya maandamano tuliteseka na Kimbikimbi, tukalala nje kwa siweji. Tulikuwa tunatafutwa mambo ya Raila na Kimbikimbi. Tumetoka mbali na huyo Kevo Kimbikimbi, watu sahii wanaona tumetoka mbali na hiyo platform ya Jacaranda ndio imefanya leo hii watu wananijua, watu wanajua Kimbikimbi.
Kama Kabisa.
Nashukuru Mungu kwa hiyo platform ya Jacaranda na hiyo courage Mungu amenipea na maneno nasema one day one time, hizo maneno nasema itafikia mtu, huyo mtu baadaye atasimama na mimi. Mimi nalipwa ngiri 5,500.
Na 500.
Hiyo ukidivide na 30 days utapata pesa nalipwa per day
Kama 150 ama 180.
150 hivi. Msichana wangu naenda shule, naitwa Jacqueline Tanasa Songa. Niko na kijana 1 year 8 month wako. Bibi yangu anaitwa Agnes Andika Songa Mloya kutoka Kakamega County.
Kwa hivyo ulioa kwa mashemeji.
No, kuna siku nilipigia Millicent simu, nilifungiwa nyumba.
Wa Facebook.
Demu wa Facebook. Kuna siku nilipigia demu wa Facebook simu, nilifungiwa nyumba. Ni huzuni sana, ama wengine wanaona ni kitu mbaya sana. Ukiomba msichana pesa, mtu hata si relative yako, mtu hata si kabila yako, sikia, lakini Nilipigia Kimbikimbi, Kimbikimbi alikuwa mteja.
Kabisa.
Nikapigia Millicent, akasema nimpigie after 30 minutes, nikamtext. Mama Millicent, nimetoka kazi nikapata kama watu wako wako nje, kitu nifanyie, nisaidie na kitu naweza lipa nyumba. Nalipa nyumba 1200. Sikuwa na pesa. Millicent alinitumia 2000. Demu wa Facebook anilipia nyumba tena 800 tulikula. Bwana, mimi naombeanga demu wa Facebook kila laheri. Hata kama watu wanamtusi, mimi siwezi. Watu wanaombea mabaya, mimi nitaombea mazuri. Nasikia?
Kabisa.
Tena hata kuna wimbo inasema ombea adui yako. Tena kuna verse inasema how do you receive blessing if you love only those who love you only. Penda enemy yako. Kisha penda hao enemy, blessing itakuja tu. Sasa mpaka saa hii niko tu hivyo. Mtu mimi sipendangi kuomba baba. Sipendangi kuomba. Sipendangi kuomba. Lakini mimi nasema tu story yangu wajue. Sasa saa hii challenge niko naye ndugu yangu tena ni moja. Kazi sina. Naomba ule mtu anaweza kusimama na mimi hata nianze biashara. Uzuri bibi yangu ni mtu amesoma salon bar. Bibi yangu mtu anang'ang'ana, hata leo hii saa hii nimeacha kama kuna mtu alimpigia simu anaenda mzuri.
Na mzuri.
Bibi yangu anasuka vizuri sana. Vizuri. Anasuka vizuri sana. Lakini sijawahi fanikiwa na pesa naweza kumfungulia hata salon aende hapo.
Itasala.
Sijawahi. But naomba Mungu, mimi bado ni kijana mdogo. One day one time
Utafanikiwa.
nitafanikiwa. Kufanikiwa ni once tu hivi.
Kabisa.
Kwani mimi nifanyie nini Mungu hawezi kunifanyia?
Nidhamu.
Na mimi najituma.
Na unajituma.
Sasa kitu inanipea stress sana nyumbani.
Nyumbani.
Hao mandugu wa babangu bana wanapeleka mamangu mbio nyumbani mambo ya shamba. Hii ndio sasa nataka mafans wangu wasimame na mimi hapa. Samba,
Niangalie kwa percentage ngapi?
samba, ba, samba yetu inaenda. Samba yetu inaenda. Na nataka umwambie watu wasimame na mimi. Tarehe 20 inafaa niende nyumbani nione vile wanagawa hiyo shamba.
Tarehe 20 mwezi.
Imwe.
Wanakusikiza, waeleze tu.
Naenda nyumbani nione vile wanagawa hiyo shamba. Lakini wako na pesa kuniliko.
Kabisa. Oh, wale watu wa nyumbani.
Na mimi ndiye first born. Wamesha tusi mamangu sana. Sasa tuko ngapi? Watatu.
Watatu.
Mimi, brother yangu ananifuata, huyu ndugu yangu mgonjwa na sisi. Sasa mimi tuko tu hivyo. Hakuna mtu anataka hata kutupea support. Namwambia mafans wangu wasimame na mimi. Niende one day one time mimi pia nipate shamba mahali na sasa naye. Hata nikiona Nairobi imenishinda, naweza rudi nyumbani na nilime one day one time naweza rudi.
Unaweza rudi nyumbani. Kabisa.
Lakini inafaa tupate eka 8 ama 10, na wanataka kutupea eka 2
Kwa eka 8 yote.
kwa eka 8. Sasa namwambia mfano wakwe uko nje uko wapi? Nasema namba yangu, wasimame na mimi, naomba tu usaidizi. Kama wewe ni mtu wa land, unaweza simama na mimi, utanipigia sisi.
Waweze kuja kusaidia.
Siwezi sema ati uongo.
Kabisa.
Mtu anaweza kuja Migori, panda gari kutoka Nairobi. Kama uko Nairobi, panda gari, ukifika Wenda, drop hapo. Utanipigia simu tuende na wewe, or else enda tafuta kwa former MP Ojwang Omolo. Ukisha tafuta basi uliza kwa kina Songa Songa Kennedy ama mzee, utanipata mpaka utaona hizo sababu, utaona ndugu yangu, utaona mama yangu.
Mamangu sahii mwili yake imerudi chini juu ako na stress mingi. Hao watu wanamtusi, wanamfanyia vitu mbaya, zingine siwezi sema ndani ya media, but hata mimi pia ni binadamu na feel.
Kamera, yes. Unafeel hiyo uchungu.
Ukiona mtu anatusi mama yako, ukiona ni uchungu sana, but kila kitu mimi nimeachia Mungu. Kitu naweza sema maneno ni mingi, one day one time utakuja uone mahali nakaa ndio ujue ni ukweli.
Ni kweli.
But congratulations kwa wa Facebook kwa simama na mimi.
Okay.
Congratulations kwa Kipikimbi kwa kunipea advice. Sasa namba yangu ule mtu anataka confirm. Saa hii simu yangu ya WhatsApp pia niliuza. Saa hii niko na hii. But kuna namba naombanga best yangu simu nawekanga kwa WhatsApp. Pia naweza sema namba yangu natumia ni namba mbili. Namba moja ni 01 10 31 12 73. I'm repeating again, 01 10 01 10 31 12 73.
So hiyo ndio ya M-Pesa hii.
Hiyo ni ya M-Pesa na ukipiga hata iko hapa. Then kuna ingine pia iko hapa ni 07 23 70 60 61. Hiyo pia iko hapa, lakini hiyo moja nawekanga kwa WhatsApp. Unajua mambo ya politics, sometimes mtu anataka kuongea juu ya kitu. Ni 07 23 71 08 58.
Okay.
Hiyo ya 58 ya WhatsApp itatoa Agnes Andika ya wife yangu, lakini hizi zingine ni Kennedy Songa.
So maybe nikimalizia, kwa mfano sahii mtu ameweza kusikiza historia yako na imeweza kumfikia na ameweza kuifeel na maybe ako pale nje angeweza kukusaidia aseme kwamba Songa Songa, nataka nikuwekee biashara na uweze kutoka mambo ya kupiga siasa hapo Jacaranda kabisa, ujihusishe tu sasa na biashara na uangalie familia yako, maybe uko ready kufanya hivyo ama
Nikipata mtu biashara, unajua lazima sasa nikuwe busy.
busy
Juu sasa hiyo ndio biashara itabeba maisha yangu, ya bibi yangu na familia na ya ndugu yangu.
kabisa.
Alafu sisi wangu na vile naona sisi wangu pia ni mchopi, naona atapita vizuri sana.
Okay.
Sasa hizo zote itakuwa juu yangu.
Okay.
Juu sitaki hao watoto wangu na sisi wangu pia akuja ateseke, aache shule.
Okay. Venye
Umejua tu msichana akiacha shule ni kitu mbaya sana.
kuolewa kabisa
Anaweza pata mtu anamtreat vibaya.
kabisa.
Hiyo biashara mtu kama ataniwekea hapo, ndio sasa nitaenda, hiyo ndio itakuwa ofisi.
Okay, so wapenzi watazamaji, natumai tumeweza kusikiza sauti ya Kennedy Songa Songa. Watu wengi tulikuwa tunamjua tu Songa Songa ni mtu wa furaha, tumepiga naye content mingi, amepiga content mingi pale Jacaranda, lakini siku zote huwa anakuambia uzuri wa nyumba si kuangalia nje, ni kuingia ndani ndio utajua uzuri wa hiyo nyumba. Lakini Songa Songa ameweza kutueleza story yake, imeweza kunitachi, imeweza kunifikia pia nimefeel. So we mpenzi mtazamaji ambaye pia umeweza kutazama hii video mahali popote ulipo, si lazima usaidie mtu kipesa, kimawazo tu, ile advice unaweza mpigia simu ambie, bro, jipe moyo juu siku zote tunajua kila kitu iko na mpango wa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu tu ndiye anajua ni siku gani utaweza kubarikiwa na riziki yako, juu riziki hutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na tunaona kwamba Songa Songa anapitia mambo mengi zaidi, pia mamake mzazi anapitia mambo mengi kule nyumbani. Tunaarifiwa kwamba babake, mandugu za babake wanajaribu kunyang'anya hawa shamba ambayo ni eka kama 10. Tunaona kwamba wanaenda tu kupewa eka 2 ama 3. Maybe uko pale nje unaweza kumsaidia pia kwa ishu kama hiyo, juu tunajua hapa Kenya kuna sheria, na kama kweli title ya shamba ilikuwa inasoma babake, hiyo shamba itabaki kuwa ya hawa vijana. So guys, imekuwa muda mrefu sana tumekuwa kwa interview, imechukua muda mrefu, tumechukua time yako, tumechukua bundles yako ukiweza kuitazama. Songa Songa ameweza kulia kwenye kamera, lakini si vizuri mwanaume aweze kutoa machozi, na sisi tuko hapo nje tunaweza kumsaidia. So guys, watu wengi wanaweza fikiri kitu ni story, ni maybe ameforge tu story, lakini nitapanga siku mimi mwenyewe niende mpaka Songa Songa aweze kutuonyesha, na ikiwezekana hata hiyo tarehe 20 kama nitakuwa najiweza, tutafika naye kule ushago, at least hata watu waanze kuogopa, waone kwamba tumekuja na watu wa media. Kama kweli mnaweza support, nitafute media zingine tuweze kwenda na yeye. The moment ukiona media, Mambo hiyo itakuwa shwari kabisa na hakuna mtu ambaye ataweza kunyanyasa mwingine. So guys, nasema ni asante kwa wale ambao wameweza kusikiza hii story mpaka mwisho, na namba ya Songa Songa nitakuwa naiweka hapo chini, itakuwa iko hapo kwa screen na pia kwa comment section. Tafadhali ukiweza kumfikia unaweza mfikia, na pia kama unataka communicate na mimi utaweza communicate na mimi pia. My number iko kwa YouTube on bio. So guys, nashukuru sana kwa uwepo wenu, na pia natumai Mwenyezi Mungu ataweza kusimama na Songa Songa na pia familia yake wataweza kuja kufurahia one day one time kama familia zingine. Nashukuru sana, see you to the next video. Mungu awabariki pia na Mungu ambariki Songa Songa na familia yake na impe nguvu pia mamake kwa wakati huu mgumu ambaye anapitia. God bless you all.